Asifiwe. Kwa majina anaitwa Mchungaji Emmanuel Zakayo Magai, mchungaji wa mtaa wa Ushirombo unaopatikana wilaya ya Bukombe katika mkoa wa Geita. Natumia nafasi hii kumshukuru sana Mungu pamoja na waumini wote wa mtaa huu kwa kuwezesha kambi letu ambalo lilianza mnamo tarehe 25 ya mwezi huu wa sita na kumalizika tarehe 1 Julai 2023. Imekuwa ni kambi ambalo lina baraka nyingi, tukianzia kwa wageni wetu wapendwa ambao wametuhudumia. Tumekuwa na wachungaji mbalimbali. Tumekuwa na mchungaji Sadok James Bitoke ambaye yeye ni katibu wa chama cha wachungaji au ministerial secretary, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya kaya na familia katika jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu, wengine wanasema ni Nyanza Gold Belt Field. Lakini pia tumekuwa na mchungaji Seth Kamba ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Kahama ambaye alikuja akiambatana pamoja na kwaya ya kanisa ya mtaa huo, kwaya ya Kahama Central Choir. Lakini pia tumekuwa na mchungaji Benedict Brush, ni mchungaji ambaye ametumikia kanisa kwa muda mrefu sana na sasa amestaafu akiwa kule mkoani Geita. Hawa wote wametubariki kwa masomo mbalimbali, masomo ya uongozi, masomo ya mafundisho ya neno la Mungu, hotuba, lakini pia wametufundisha kuhusu ndoa na familia na mahusiano. Tumejifunza kuhusu uchumi, ujasiriamali, vijana, watoto. Majifunzo yalikuwa ni mengi na ni mazuri sana. Lakini sambamba na hilo, tulikuwa pia na huduma kwa watoto ambapo tulipata wahudumu maalum wawili kutoka kule mkoani Geita na mkoani kule Shinyanga. Wametuhudumia vema kwa upande wa watoto wetu. Tumekuwa pia na mwinjilisti Felista kutoka kule mtaa wa Msonga, ametuhudumia kwa huduma za machapisho, vitabu mbalimbali vizuri vya kiroho, vya kiafya, vya uchumi, vya familia na mafundisho mengine mbalimbali. Kambi letu tunamshukuru Mungu limekuwa na mwitikio mzuri, watu wengi wanahudhuria asubuhi, wanahudhuria jioni. Wastani wa watu 1000 au zaidi wamekuwa wakihudhuria vipindi hivi. Lakini pia tumekuwa na wakati mzuri sana kwa kuhudumiwa na channel nzuri ya Didah TV pamoja na timu yote ambao wamekuwa wakirusha matangazo haya live, nyimbo, mafundisho mbalimbali. Lakini pia wameendelea kutubariki kwa vipindi vingine pia mbalimbali vizuri. Nitumie fursa hii kuweza kuwakaribisha sana na kuwasihi ya kwamba tuendelee kufuatilia mafundisho mbalimbali haya katika channel ya Didah TV pamoja na Hope Media Ushirombo, ili uweze kubarikiwa kwa nyimbo, ubarikiwe kwa mafundisho ya neno la Mungu, ubarikiwe pia kwa mafundisho mengine mazuri ya uchumi, ya afya, familia, watoto na mengine mengi ambayo utabarikiwa kwayo. Lakini pia naendelea kukualika uendelee kufuatilia hata vipindi vingine, utajengwa kimwili, utajengwa kiroho. Nipende kumaliza kwa kusema ya kwamba mwaka huu tuna kauli mbiu ya makambi inayosema Yesu anakuja, jihusishe, nitakwenda kwa kujihusisha. Bwana akubariki sana.
Mimi ninaitwa Naomi Musa kutoka katika kanisa la Ushirombo, mtaa wa Ushirombo. Ninashukuru sana na kufurahi kwa ajili ya mafundisho yanayofundishwa katika makambi haya. Nimebarikiwa sana na mafundisho ambayo tumejifunza katika kambi hii. Mimi nilikuwa nahudhuria katika darasa la ndoa kongwe. Katika darasa hili tumejifunza mambo mengi kuhusu na jinsi ya kuishi maisha matakatifu.
Kwa majina naitwa Daudi Andrea Kitalima, ni meneja wa kambi la watoto hapa katika kambi la mtaa wa Ushirombo. Namshukuru Mungu kwamba katika makambi haya kambi la watoto limefana sana kwa mwaka huu. Utagundua ni tofauti na mwaka jana ambapo watoto walikuwa wachache kulinganisha na mwaka huu watoto wamekuwa wengi. Mwitikio wa watoto katika kambi letu limekuwa ni zuri, na kiukweli tunamshukuru Mungu kwamba walimu walioandaliwa kwa ajili ya makambi haya wamefika kwa wakati na watoto wanafundishwa vizuri na wanabarikiwa sana katika makambi haya. Utagundua imekuwa ni tofauti kidogo na makambi mengine ya hapo nyuma, maana kila siku tunavyozidi kusonga mbele ndio tunafanya maboresho makubwa kabisa katika makambi ya watoto. Na kipo kitu tulichogundua katika makambi haya, unapowekeza nguvu kubwa katika makambi ya watoto unaandaa viongozi wa baadaye, na hili ndio limeonekana hasa katika mtaa huu wa Ushirombo. Na hivi basi wito wangu kwa wazazi mnaonisikiliza katika makambi yaliyo mbele yetu na yale yaliyopita, makambi yote ya watoto yanawaandaa watoto wetu kwa ajili ya kuwa mbaraka mkubwa Kuwa viongozi wa kanisa hapo baadaye. Hivyo wazazi wenzangu, mnaponisikiliza, watoto tuwaweke makini katika makambi yao na wajifunze vizuri katika makambi yao. Hakika Bwana anatenda na atawafanikisha watoto hawa, na itakuwa ni jeshi kubwa na ndio viongozi wa baadaye. Bwana awabariki sana tunapofanya hivyo. Asanteni.